Mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Upekee Wangu, ni matumaini yangu uko salama. Leo tujifunze kupitia hadithi ya binti jasiri na mwenye kipaji. Ni katika kijiji kidogo ambako aliishi binti mdogo aliyependa sana kuimba. Sauti yake ilikuwa ni nyororo lakini yenye nguvu, na kila alipokuwa akiimba basi watu walihisi kitu cha tofauti. Wengine walitabasamu, wengine walilia, na wengine walifumba macho yao kwa hisia kali wakihisi kupata amani moyoni. Siku moja aliona kijiji chake kimejaa migogoro. Majirani walikuwa wakigombana kuhusu mashamba, vijana walijiona hawana matumaini ya kesho, na hata familia ziligombana kwa mambo madogo madogo sana. Kila mtu alikuwa na mzigo mzito moyoni. Basi binti huyu alitamani sana kutatua migogoro yote, lakini kiuhalisia ilikuwa ni ngumu sana kwake. Hivyo aliamua kuimba wimbo wa asili ambao alifundishwa na bibi yake wakati akiwa mdogo, huku akiamini kwamba atakuwa anajifariji kwa sababu hakuwa na uwezo wa kutatua changamoto hata moja. Kwa hiyo alisimama chini ya mti mkubwa na akaanza kuimba kwa nguvu. Mwanzoni watu walipita tu bila kujali, lakini taratibu wakaanza kusimama, wengine wakaanza kuimba naye, wengine wakapiga makofi, na hata wazee ambao hawakuwa na tabasamu mara nyingi walijikuta wakitikisa vichwa vyao kwa furaha. Mwisho wa wimbo, hali ya hewa ya kijiji ilibadilika. Watu wakawa tena hawana hasira, wakawa wamoja ndani ya muda mfupi. Muziki uliweza kufanya miujiza ambayo maneno peke yake yasingeweza kufanya. Mpendwa, muziki unagusa hisia kwa sababu unaongea moja kwa moja na nafsi. Na pale ambapo mabishano yanajenga ukuta, basi muziki unajenga daraja. Pale ambapo maumivu yanatubebesha mzigo mzito, muziki unatuinua. Hivyo basi, kwa mfano wa binti huyu mwenye kipaji, kila mmoja wetu ana wimbo ndani yake. Iwe ni kupitia wema, maneno ya kutia moyo au kushirikishana furaha. Na kwa kutumia wimbo huo, tunaweza kuponya majeraha, kuleta amani na kuchochea matumaini katika jamii. You are a brand, own your value.